Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa Bwana wetu Yesu Kristo 2025. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA kutoka Word Eternal Ministries. Namshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kusema na wewe tena saa 12 asubuhi na kila saa 12 kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tumeanza mfululizo wa somo linalosema funguo za kusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Tumekuwa tayari nafikiri na siku mbili za kuongea. Muhimu kuangalia vipindi vya nyuma vilivyopita, lakini tunafanya utangulizi kwanza kukuonyesha ya kwamba Mungu amekusudia uishi maisha mazuri hapa duniani. Ndio maana ametufundisha kuomba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Kila kizuri cha mbinguni Mungu amekusudia ukiishi kwanza hapa duniani. Pili, nikakuonyesha kwamba chanzo cha mafanikio ni mbingu, maana ndiko kiti cha enzi cha Mungu, na unajua hazina ile ya mbinguni ikifunguka ina activate, inahuisha hazina ambazo nilikuonyesha kulingana na Mwanzo sura 49 ule mstari wa 25 na kuendelea, ziko mbinguni. Hazina za juu au baraka za juu mbinguni. Yusufu alibarikiwa. Baraka za hapa chini kwenye nchi ambazo ni za maziwa na za mimba, Biblia imesema hivyo, alafu na za vilindini, zote Mungu amekusudia uishi maisha ya utoshelevu. Nikupa mistari kadhaa jana, unaweza kufuatilia kipindi cha jana. Lakini nikusomea maandiko kama Ayubu 38:33 ya kwamba ziko amri ambazo mbingu imeamriwa na hizo unatakiwa kuzijua ili uweze kuishi maisha ya utoshelevu. Jambo hilo hilo unaliona kwa Danieli. Danieli sura ile ya 4, naona jinsi ambavyo mfalme Belteshaza aliambiwa na unajua akafungiwa nje ya ufalme wake kwa vipindi 7, lakini Mungu anamwambia hautarudi kwenye ufalme wako mpaka pale utakapojua mambo kadhaa. Na ukisoma mstari wa 25 na wa 26 Danieli sura ya 4, tunaona Biblia ikituambia jambo hilo ya kwamba na ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako. Na Biblia inasema hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki. Chanzo cha umiliki ni cha aliye juu, yani mbinguni, katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye yoyote. Mstari wa 26 anasema waziwazi, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. Unaona, chanzo cha utawala ni mbingu. Ayubu 38:33, ziko amri ambazo zimewekewa mbingu, hizo unahitaji kujijua ili uweze kutawala. Mbingu ndizo zinazotawala. 5:21, Danieli 5:21, akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu, akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua funguo, alipofahamu ya kwamba Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na kwa umweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Kwa hiyo maona unahitaji kujua kwamba kuna funguo za kufungua mbingu. Mbingu zikikufunukia, basi umepata hazina za mbinguni na ina activate zile hazina za chini ya nchi. Na jambo la msingi sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Biblia inasema wakati Adam ameumbwa, nchi haikuwa na majani ya kondeni. Kwa nini? Inasema kwa sababu mvua ilikuwa haijanyeshea nchi. Kwa hiyo mbingu ni chanzo cha kuactivate baraka za duniani na za chini ya dunia ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Hilo ni jambo la msingi sana la kuchukua na kujua. Jambo la pili ambalo nitaka leo niliweke kwa utangulizi kwako. Unajua ya kwamba Mungu amemuumba mwanadamu awe mtawala wa dunia. Hii mistari ya Danieli ambayo tumesoma yote inatuonyesha ya kwamba mbingu ni mali ya Bwana, naye humpa yote amtakaye kuitawala. Na Zaburi ya 115 mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, ndiko kiti chake cha enzi kiliko, lakini anasema lakini amewapa wanadamu, nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba umepewa kuwa mtawala, umepewa kuwa mfalme juu ya hii dunia.
Ndilo lengo la Mungu la kumuumba mwanadamu, Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 hadi 28, wakatawale vitu vyote, ndege wote wa angani, unajua baraka za angani huko, vitu vyote vinavyotambaa hapa nchini, vyote vilivyo chini ya maji watawale. Mungu ametuumba ili tuwe watawala. Hilo ni jambo kubwa la kuchukua na kujua. Sasa jambo kubwa zaidi katika hili ambalo nataka uone ni kwamba Mungu amekusudia uwe mtawala, na ili uwe mtawala uwe na maisha ya utoshelevu wa kiuchumi. Mungu amekusudia uwe mtawala, uwe mfalme, lakini ili kuwa hivyo lazima uwe na maisha ya utoshelevu ya kiuchumi. Ndio maana alikubali kufa msalabani, na moja ya kitu alichofanya msalabani ni kuhakikisha ya kwamba anashughulika na umaskini. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9 ndivyo Biblia inavyosema. Alikubali kuwa maskini kwa ajili yetu, japokuwa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake aliochukua pale msalabani sisi tuwe matajiri. Hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kwa hiyo Mungu amekusudia uwe mtawala ambaye ni tajiri, ana mafanikio ya kiuchumi, na hilo ni kubwa kwa Mungu kiasi kwamba aliamua kufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Paulo anaombea watu wa Filipi sura ya 4 wa Filipi mstari wa 19, Mungu wangu awajaze vitu vyote. Unahitaji kuwa na utoshelevu katika kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo tulisema kule mwanzoni tulipokuwa tunaanza hivi vipindi, Mungu amekusudia uwe na utoshelevu wa kiuchumi, na nikakupa sababu kadhaa vipindi vya mwanzoni, labda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Na kwa hiyo unahitaji kuwa na maisha mazuri, unahitaji kuwa na mafanikio ya kiuchumi ili uweze kuishi kusudi la Mungu la kuwa mtawala, la kuwa mtawala. Na huo ni upande ambao tungeweza kusema ni positive na uko direct. Kesho nitakuonyesha jambo la pili. Wanadamu wengi ambao walikuwa watawala wakubwa duniani kwenye Biblia, wengine walipata hizo nafasi wakazikataa kwa sababu hali zao za kiuchumi hazikuwa nzuri. Na huu ni ushahidi mwingine ya kwamba unapokuwa na hali ngumu ya kiuchumi unapoteza uwezo na sifa yako ya kuwa mtawala wa vitu ambavyo Mungu amekupa. Karibu kesho saa 12 asubuhi tuendelee na huu utangulizi kabla sijakupa funguo zenyewe ambazo tutazitumia ili ufanikiwe kiuchumi. Mungu akubariki sana.